Mambo ya ujinga kabisa mnaenda kuzozania. Eti mnachogombania ni yule kavaa namba 10 au namba 3. Hapo tu. Kaambia wewe mbwira kabisa, huelewi. Hata kuona huoni basi. Jesi namba fulani ile. Kaambia wewe tena wewe ndo kabisa, wewe zuzu. Sasa kamba zuzu mimi, zuzu mimi. Tayari ugomvi umeanza. Mtapigana, mtatukanana, mtaumizana. Kumbe jambo lenyewe dogo. Ibilisi tayari pale keshaweka hawa, ameyaweka ile mavurugu, mapumbao. Ndio maana watu wanagombana kwa mambo ya kipumbavu, ndio ile hawa aliyoiweka shetani. Lakini wao wenyewe bado wanajihisi kuwa ni waja wema. Wahum yahsabuna annahum muhtadun, wao wanajihisi kwamba ni wenye kuongoka, ni Waislamu safi. Mimi si nishaswali bwana, mimi nishaswali, mimi ni Muislamu safi, mimi khamsa salawati, swala tano mimi hainipiti. Lakini swala yenyewe ikiwa uwanja uko hapo, afu kasikia kule go, kuna goli imefungwa, watu wanashangilia, na wewe ndio unaswalisha hapa. Hebu niambie, hii swala hii nzima kweli? Huyu anayeswali huyu anaumwa, na hiyo swala yenyewe pia ndio mahututi. Ni jambo hili limetushika duniani, lazima tuwe macho sana. Watoto wetu, vijana wetu waambiwe hatari ya jambo hili. Kuna mtu mwingine mpaka simu yake hii na kila kitu, hii simu kila kitu kimo, kila wakati ukifungua hivyo unaona taarifa za mpira zinakuja, taarifa za kamari zinakuja, taarifa za madanguro zinakuja hivyo. Mara unaweza ukajikuta tayari unaifuatilia linki fulani, kwa sababu ndani yake kule kuna danguro fulani imeandikwa, inatangazwa, na wewe unataka kuijua hiyo iko Kijenge au wapi. Unabofya pale, kibofya tu pale, taarifa zote zinakuja. Kijenge mtaa fulani hivi inapatikana hivi nini, akina Paulina pia wapo. Sasa wewe utahangaika na mitandao, mtihani sana. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwake bwana Mtume, annahu qala qala Iblisu, Ibilisi alisema, ya rabbi wa izzatika la azalu aghwi bani adam, e Mola wangu na apa kwa mwenye, na apa wa izzatika, na apa kwa heshima yako na nguvu yako Mola, la azalu aghwi bani adam, sitaacha mimi kuwapoteza wanadamu. Kiapo hiki amekula nani? Ibilisi amekula kiapo kwa Mungu kwamba mimi sitaacha kuwapoteza wanadamu, madamati arwahuhum fi ajsadihim, muda ambao roho zao bado zimo kwenye kiwiliwili. Kama roho bado iko mwilini, Ibilisi hakuachi, yuko na wewe. Ameapa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamjibu Ibilisi, wa izzati wa jalali ya mal'un, na apa kwa nguvu yangu, na apa kwa heshima yangu na utukufu wangu, ya mal'un, we mal'uni, shaitani Ibilisi, la azalu aghfiru lahum, mimi sitoacha kuwasamehe waja wangu, mastaghfaru, muda ambao wameomba msamaha, sitaacha kuwasamehe. Ndio hapo namkuta mtu ameishi mkorofi mkorofi, mkora mkora, mwizi mwizi, jambazi jambazi, ana maovu chungu nzima ya pombe ya kila kitu anayo. Ameishi hivyo kwa muda mwingi sana, lakini fahamu ikamjia baadaye sana, kwamba mimi nishavuruga sana hii dunia, Nishayafanya yote yanayojulikana na yasiyojulikana, mengine ya siri kishayafanya, lakini bora sasa nitubie tu nirudi kwa Mungu. Sasa kule Kigoma alikuweko mtu mmoja anaitwa Juma Njemba. Juma Njemba bwana, habari zake unashazisikia? Do, mtihani huyo baba huyo, mtu wa Kigoma huyo. Huyo alikuwa mchawi over mchawi. Akikwambia tu kwamba leo usiku wa leo ndio usiku wako wa mwisho, kesho huioni, basi ndio hivyo hivyo, haibadiliki kabisa. Akikwambia leo basi fulani leo naiangusha, ndio hivyo hivyo hivyo, haibadiliki. Sasa imekwenda we, keshaua watu kadhaa wa kadhaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Watu walikuwa wakigombana huko wakidhulumiana, bwana mzee, nimekuja. Kuna moja mbili tatu, nani fulani, unatakaje? Mimi nataka ondoa kabisa hii duniani. Akamwambia hela unayo? Eh, ninayo, weka hapo. Unaweka hela pale, akamwambia haya, mwambie anunue sanda kabisa. Na ndio hivyo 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 inavyokuwa. Sasa huyu bwana imekwenda mpaka akafika mahala kachoka sasa, uzee tena ushaanza kuingia. Watu wake sasa wa karibu wanakwenda kumwambia mzee, ushayafanya mengi wewe, fulani umemuua fulani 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 fulani, wale wanaojulikana. Na mwenyewe wala hafichi, anasema ni kweli, lakini sasa mimi Mungu atanisamehe kweli? Mimi Mungu atanisamehe kweli mimi kwa haya niliyoyafanya haya? So, yeye mwenyewe anayajua, sijui mimi kama Mungu atanisamehe. Kuna hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, kuna mtu mmoja aliua watu 99, iko kwenye Riyadhus Salihin, kaua watu 99. Sasa nauliza bwana shehe, nimekuja, kuna lolote hapa la kufanya mimi nisamehewe na Mungu? Yule rahibu akasema, je, wewe huna msamaha? Akamshika na yule naye akawa 100. Akaenda kule, akaenda akakutana na ustazi. Ustazi, mimi nauliza, nishaua watu 100 sasa. Sasa je, kuna msamaha wowote mimi nikitubu kwa Mungu? Yule ustazi akachunguza, akaona huyu nikimjibu tofauti huyu na mimi nitakuwa 101. Akamwambia ndiyo, Mwenyezi Mungu maghfira yake ni makubwa sana, msamaha wa Mungu na rehema zake ni pana sana, toba ipo, lakini usitubie ukiwa hapa, fuata hii njia hii, nenda ukifika kule Kisongo utakuta watu kule wako huko wanamwabudu Mungu huko, shirikiana na watu hao, ndio salama yako. Basi yule mtu akatoka, huyu hajauawa kwa sababu katoa majibu mazuri. Wakatoka yule bwana kaenda, alipofika uwanja wa ndege pale, kabla hajafika Kisongo katikati hapo, yule bwana kaanza kuumwa homa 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 homa, kaanguka pu kidogo, kifo kimemkuta hapo hapo. Sasa malaika wamekuja, malaika wa shari na malaika wa kheri, wanazozana pale, huyu wetu, huyu wetu, huyu wetu, huyu wetu. Asema hata huyu ameua watu 100, sasa anakwendaje peponi huyu? Sasa hao wengine wanasema hapana, huyu alishatubu huyu, unaona safari yake kutoka huko alikuwa anaenda kutubia, kwa hiyo mwisho wake kamalizia vizuri huyu. Ule mzozo ulipokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu akamleta malaika mwingine kuja kutatua ili tatizo. Malaika yule akatoa ushauri akasema, pimeni huko alikotoka na huko anakokwenda, karibu wapi? Kule kulikokuwa karibu ndo mpelekeni huko huko. Alikotoka anatoka kwenye shari, anakokwenda anaenda kwenye kheri. Sasa hebu pimeni. Wakapima. Katika kule kupima ikaonekana pamezidi shibri moja hivi, ina maana kwenda kule kwenye kheri kule ndo kumekuwa karibu, lakini kwa shibri moja tu. Akaambia malaika wa kheri, haya mchukueni mtu wenu.
Sasa huyu Njemba, huyu Juma Njemba, turudi Kigoma sasa. Juma Njemba anaambiwa na watu wake, mzee, rudi kwa Mungu. Anasema mimi sio mtu wa peponi. Mimi nishajihakikishia kabisa mimi ni wa motoni, kwa mambo niliyoyafanya mimi kusamehewa si rahisi. Huyu kajikatia tamaa, lakini Mungu anasamehe makosa yoyote isipokuwa shirki tu. Kama ikiwa mtu kafa nayo shirki, huyu Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe kama amekufa nayo hiyo shirki. Lakini makosa mengine mengine haya, si umeua watu 1000, si umefanya hivi, umemroga fulani, haya Mwenyezi Mungu anayasamehe kama wewe ukiwa mkweli wa kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Ngoja tumalizie hapa. Hapa ndipo anaposema Mwenyezi Mungu anamjibu Ibilisi, ma azalu aghfiru lahum mastaghfaru, kwamba mimi sitaacha kuwasamehe waja wangu muda wowote wakiniomba msamaha. Kwa hivyo wewe katika matembezi yako ya kutwa nzima unatembea, unakwenda na mambo yako na shughuli zako na nini, kuna makosa mengi unayafanya ndani ya heka heka zako hizo. Sasa hivi ukitoka huko nje utakutana na mambo kibao, watu wanatembea bila nguo huko, utakutana nao, utasikilizishwa vitu ambavyo wewe hutaki kuvisikia, utasikilizishwa. Watu wanatukanana hadharani, utasikia matusi yale. Wengine wanatongozana hadharani, utayasikia yale. Basi ili mradi imekuwa dunia hii mivurugu moja kwa moja. Ikifika jioni basi umesharudi, ukipiga hesabu zako za mchana kutwa utagundua hapa nimefanya hiki, hapa nimefanya hiki, hapa nimefanya hiki, hapa nimefanya hiki. Unafutaje haya? Ni lazima upate muda wa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, kufuta yale ya mchana yote yaliyopita. Ni lazima upate muda wa kusema astaghfirullah, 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 Mungu nisamehe, kufuta yaliyojiri mchana. Na ukiamka asubuhi pia naye ulete la ilaha illa Allah, ulete na istighfari kwa ajili ya kufuta yaliyojiri usiku. Usiku sio muda wa kulala. Kuna watu wengine wanaangalia TV mpaka saa 8 za usiku, tena wanaangalia channel mbalimbali, zingine zina mangoma usiku kucha. Hayo nayo ni makosa vile vile. Ukifika asubuhi ufanye nini? Ulete istighfari, muombe Mungu msamaha kwa yaliyojiri. Na nyie vijana, nyie mna shida, vijana mna shida kwenye simu zenu, mnaenda kudownload kuna nani fulani hivi, sihitaji jina hiyo, iko ukidownload pale unapata picha za utupu. Basi mtu kijana utakuta kajifunika blanketi hivi kama amelala, lakini kumbe kule ndani anaangalia hayo mpaka swalati subuhi anachelewa, kwa sababu muda mrefu ndo ameangalia, amekuja kulala saa 10 kasoro ndo analala. Saa 11 anatakiwa amke aswali salati alfajiri, ataweza wapi? Tayari unajikuta una matatizo mengi. Hii kuangalia tu haya mapicha ni haramu, lakini haramu hii umeishi nayo usiku kucha, lakini hapo mbele kuna swalati subhi pia nayo inakupita, hiyo nayo ni haramu nyingine, imesababishwa na haramu vile vile. Unajikuta matatizo yako ni mengi. Toba kwako wewe inatakiwa asubuhi na jioni, na mchana pia usiiache. Inshallah tufikie hapo. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze.
Amen.
Allahumma ghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa jammilna bil afia wa akrimna bitaqwa.